وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na ma yajibu ala almaridhi, mambo yaliyowajibu juu ya mgonjwa, kwenye kitabu Ahkaamul Janaaiz ukurasa nambari 3, kwa wale ambao wamebahatika kuwa na vitabu. Tungali tunaishi katika mambo ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa, na tukafikia kwenye hadithi ya Mtume hii, la yamutunna ahadukum, asifike kufa mmoja wenu. Mtume anasema illa, isipokuwa, wa huwa yuhsinu dhanna, naye anaifanya uzuri sana dhana yake, billahi taala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwani kuondoka duniani mtu akiwa na dhana nzuri kwa Mola wake ndiyo husnul khatima, ndiyo mafanikio yatapatikana hapo. Asije akaweka dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ya mitihani aliyompa, ikiwa ya umasikini au ya maradhi au ya mabalaa mengine mbalimbali, akafika kukata tamaa na akaondosha dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu, akaanza kumfikiria vibaya. Hapo ndo kuangamia kwa mja. Katika kuishi na darasa hii, ambapo hapa ni pahala pagumu mno kupapata kila mtu, kuondoka duniani hali ya kuwa na dhana nzuri kwa Mola wake ni katika nafasi ngumu mno. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe hii nafasi ya husnul khatima, uzuri wa mwisho, na kuondoka duniani tukiwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Tukiwa tunaishi katika darasa hii kwa mifano hasa iliyo hai, tulikuwa tukizungumzia tukio lililomtokezea Sayyidina Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, maafa aliyomfika ya kupata kensa ya mguu. Hatimaye mguu ikabidi madaktari wamesema haiwezekani ila ukatwe ndio anusuru maisha yake. Tukaona kwamba Urwa amekubali mguu kukatwa. Hatimaye ulipokatwa mguu wake Urwa, ili kuonyesha kwamba kulipita watu duniani hawakuondosha dhana nzuri kwa Mola wao hata kama walifikwa na jambo gani. Miongoni mwao ni huyo jabalun min jibali sabri, jabali mojawapo madhubuti katika majabali ya kusubiri, naye ni Urwa. Lakini tukasema baada ya Urwa kukatwa mguu na kuondokewa na mwanawe, tutatoa riwaya mbili. Baadhi ya riwaya zimekuja kwamba alikuwa na wanawe wanne, kuondoka mmoja akabakia watatu, lakini kuna riwaya zimekuja kwamba walibaki wanawe wawili kipindi kile cha mguu kukatwa, walikuwa ni wanawe wawili. Lakini wasadafa an nazala bidari alkhilafa, wakati Urwa ameshakatwa mguu, ikasadif kufikia kwenye nyumba ya ukhalifa jamaatum min Bani Absin, jamaa katika ukoo wa Bani Abs. Fihim, kati yao jamaa hawa, rajulun dharirun, kuna mtu mmoja ameshapata upofu katika jicho lake. Fasalahu alwalidu ibn Abd al-Malik, Walid ambaye ni khalifa wakati ule akamuuliza an sababi kaffi basarihi, sababu ya kupofuka jicho lake. Faqala, Akasema yule bwana, ya amira almu'minina, ewe kiongozi wa waumini, lam yakun fi bani Absin rajulun awfara minni malan, hajakuwepo katika ukoo wa Bani Absin mtu ambaye amekuwa na mali nyingi kunishinda mimi, wala akthar ahlan wa waladan, wala hajatokezeapo mtu ambaye amenizidi mimi kwa watu na watoto. Fanazaltu ma'a mali, nikateremka mimi pamoja na mali yangu, wa iyali, na familia yangu yote, fi batni wadin, katika tumbo la wadi, yani pahala panapopita maji kwa wingi pindi mvua ikinyesha. Min manazili qaumi, katika sehemu fulani ya mashukio ya watu wangu. Fatarakana sailun, mafuriko ya mtiririko wa maji yenye kupita kwa nguvu yakatupiga. Lam nara mithlahu qattun, hatujapatapo kuona namna ya maji mengi yenye kumchukunye, yenye kwenda kwa kasi namna kama hiyo. Na tukasema kwamba huko nchi za nje, sehemu ambazo ni za jangwani kama Maskati na kwingineko, huwa mvua haipigi upuuzi upuuzi kwa sababu ya jangwa. Naweza kukaa miaka mitatu, minne, mitano, sita, saba hakuna mvua, lakini hiyo siku itakayopiga mvua kwa muda robo saa, nusu saa tu, basi maskuli hufungwa na watu wakapewa matangazo kwa njia za television na njia za habari kwamba hakuna ruhusa kutoka nje. Wenye magari yao wanazuiwa katika baadhi ya njia wasipite, au watakumbwa na hiyo wadi ambao ni saili. Anasema imetufika hayo njiani ghafla, fadhahaba sailu, yakachukua mafuriko hayo ya maji, bima kana li min malin, kwa yale yote ambayo mimi nilikuwa nayo ya mali, wa ahlin, na watu, wa waladin, na watoto. Walam yatruk li, mafuriko haya hayakunibakishia mimi ghaira ba'irin wahidin, isipokuwa ni nyumbu mmoja tukabaki, wa tiflin saghirin, na kitoto kichanga kidogo. Kwa mastaajabu makubwa ya miujiza ya Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo kawaida inavyotokezea. Kutokezea ajali, wakateketea wenye nguvu zao, wenye akili zao, wenye mbinu za kujikinga na ajali, na akaja akaokotwa chini ya mvungu wa gari popote pale ufukweni mwa bahari, akaja akaokotwa mtoto mchanga asiyeweza kujitetea, asiyejua mbinu za kuogelea wala kukwepa ajali, akaonekana mvunguni mwa gari analia, na watu wazima wakatoweka. Anasema mtoto huyo aliyobakia, hadithi alwilada, ndo kwanza siku zile anazaliwa, ana vijimiezi miezi tu labda au siku tu. Wakana albair, na yule nyumbu aliyobaki alikuwa saaban, mgumu. Maana yake albairu alasri ni mwenye matata, mara moja kinamjia kichaa, hakamatiki, huwezi kusema naye, anaruka ruka, anakata kamba, anakwenda zake, ni mtundu sana alikuwa. Basi yametokezea mambo yale, ikawa kama imemtia jazba, imemtia wazima, anayaona mafuriko yale, akaogelea, akafanyaje akafanyaje. Sasa imekuwa kama kachanganyikiwa, nikimsogelea fanadda minni, hakamatiki bwana, akaniponyoka na kabakia huyo huyo tu, na siwezi kwenda safari jangwani hapo mpaka nimpate yeye. Mimi na mwanangu mchanga twende safari yetu, tuokoe maisha yetu kwa kumtumia huyo nyumbu. Fanadda minni ay sharada, yule nyumbu akaniponyoka, anakimbia mbio, na pale niko jangwani, nitakufa tu mimi na mwanangu mchanga. Anasema kunitoroka nyumbu, nikasema hata kwa hapa itabidi ima fa ima nimalize nguvu zote nimpate, kwa sababu hapa niko peke yangu jangwani. Fataraktu sabia, nikakiweka chini kile kitoto kichanga. Anasema huyu bwana, anamsimulia khalifa pale Amir al-Mu'minina, anamwambia kwamba asili ya jicho langu kupofuka ili nitakwambia. Nikamwacha yule mtoto mchanga pale anagaragara, analia ala al-ardhi, juu ya ardhi tupu kabisa, hamna hata cha kutandikia. Wala hiktu bilbairi, mimi kawa nimemfuatia yule ngamia nyumbu nimkamate. Falam ujawiz makani qalilan, sijawahi hata kuvuka ile nafasi yangu huku namfuatia yule nyumbu. Hatta sami'tu sauta tifli, huku nyuma Nikasikia sauti ya huyu mwanangu, namna kilio chake, kilio si cha kawaida tena. Maana kiko kilio cha kawaida cha mtoto mchanga, huwa analia, unajua sasa hivi huyu analia ile kawaida, lakini kilibadilika kile kilio, nikawa nasikia sauti nyingine, mlio mwingine, kama kwamba kinapotea potea, kama kwamba amefikwa na balaa. Faltafatu, nikageuka nyuma, fa idha ra'suhu, tahamaki kichwa chake yule mwanangu, fi fami dhiibi, kiko ndani ya kinywa cha mbwa mwitu, anammaliza mnyama, anammaliza. Kichwa cha mwanangu kimo ndani ya kijinywa la mbwa mwitu, mtoto mchanga mdogo mno, sio kama bichwa hilo atapigana nalo, hata ni kama ladu, kama pera hivi, anachakua amalize udhia wishe. Wa huwa yaakuluhu, na mbwa mwitu anamla mwanangu. Fabadartu ilaihi, ikawa mimi sasa nafanya haraka kumkimbilia mwanangu kumuokoa. Ghaira anni lam astati inkadhahu, isipokuwa hata nikifika pale mbwa mwitu simuwezi kupambana naye, wala siwezi tena kumuokoa mwanangu. Idh kana qad ata alaihi, sijawahi kufika uzuri pale, mbwa mwitu kishamaliza mpaka miguu mpaka chochote kila kitu, kisha mmeza, anaramba ramba ulimi, kishamaliza kila kitu. Basi yamekwisha, nimebakia peke yangu, nitakufa peke yangu sasa. Nyumbu ndo kishankimbia, wachilia mbali, mwanangu kishakufa naye vile vile, nimebakia peke yangu sasa. Falahiktu bilbairi, nikaanza tena kazi ya kumfukuzia nyumbu jangwani mle, kikiri kakara changa limoto. Falamma adanautu minhu, nikafanikiwa kumkurubia na ikachoka vile vile. Nilipomkurubia nyumbu wangu, ile ninaingia tamani msogelee, ramani birijilihi, alinrembelea mguu wake ala wajhi, kwenye uso wangu, ramyatan, teke sijapata kuona teke lenye nguvu kama hilo. Teke hilo lilifika moja kwa moja mpaka kwenye jicho langu. Hatamat jabini, alipiga katika kipaji cha uso. Wa dhahabat bibasari, jicho langu limetoka pale pale. Kaona huu ndo mkosi sasa, hii ndo balaa. Wa hakadha, na kama hivi ndivyo unavyoona Amiri lmuminina. Wajadtu nafsi, nimejikuta nafsi yangu kwa ghafla. Qad ghadautu, nimeamka asubuhi moja, fi lailatin wahida, katika tokeo la usiku mmoja tu, sio kama ilipita miezi au miaka, hapana, ni usiku mmoja tu limenteremkia balaa, usiku mmoja tu. Hivi ndivyo mambo ya Mwenyezi Mungu yanavyokwenda, mitihani ya Mwenyezi Mungu ilivyo, usiku mmoja tu, dakika 10 tu. Anaweza kujishtukia mtu nyumba yake hana, mke hana, watoto hana, mali hana, akabakia peke yake, dakika 10 tu, kwa lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu anaweza kukadiria. Na hapo kishajaribiwa mtu, anatizama imani yake itakavyokuwa. Je, angali nayo dhanna nzuri kwa Mwenyezi Mungu au ndo anamtuhumu Mwenyezi Mungu vibaya? Sasa vyote alivyokuwa navyo ni upuzi mtupu, ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu akitaka anataka kumpa kuliko vile mara 3 zaidi, mara 10 zaidi. Lakini yeye atasemaje sasa na atafanya nini? Anasema fi lailatin wahida min ghairi ahlin, katika usiku mmoja tu nimeshakuwa sina mtu, wala waladin, wala sina mtoto, wala malin, wala sina mali yoyote, wala basari, na jicho pia limenitoka vile vile. Faqala alwalidu, yule amiri almu'minina Alwalid ibn Abdul Malik, kwa kusikia yale, kulinganisha na mguu wa Aura kukatwa na kufa kwa mwanawe, alisema Walidi lihajibihi, kumwambia mmoja katika walinzi wake, intalik, mlinzi wangu, bodyguard, inuka. Intalik bihadha rajul, nenda naye bwana huyu, ila dhaifina Urwa, kwa mgeni wetu Urwa, mpeleke huyu bwana mpaka kwa mgeni wetu Urwa ibn Zubairi. Na akifika, walyakussa alaihi, napenda asikilize, amsimulie matokeo yaliyomfika yeye huyu bwana. Walyakussa alaihi qissatahu, asimlie huyu bwana kisa chake, liyalama, apate kujua Urwa, anna fi nnasi, kwamba katika watu, man huwa a'dhamu minhu balaan, kuna watu kumbe wamezidi kumzidi yeye Urwa kwa balaa. Hivi ndivyo ilivyo. Ukijiona katika mtu aliyejaribiwa na Mola wake hakuna kama wewe, Hujapewa mtihani wowote bado. Akitokezea mtu akakusimulia yake, utasema mimi sijapewa chochote bado. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa lolote ulilonalo yuko mtu amekuzidi, na kwa raha yoyote ulionayo yuko mtu amekuzidi vile vile. Kwa elimu yoyote ulionayo yuko mtu amekuzidi vile vile. Kwa ujinga wowote ulionao yuko mtu amekuzidi vile vile. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na imekuwa juu ya kila mjuzi kuna mjuzi mwingine. Na vile vile katika mabalaa vile vile mitihani, misukosuko, mali. Akijiona mtu yeye ni mwenye mali nyingi, basi lazima yuko mtu amemzidi. Na aliyekuwa hazidiwi na milki ni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna kumzidi yeye. Lakini kila aliyekuwa na mali yuko mtu amemzidi, na kila aliye masikini basi vyovyote anavyojiona yuko mtu amemzidi zaidi. Na kila mwenye ugonjwa ambaye anaumwa sana yuko mtu amemzidi yeye kwa ugonjwa, na kila mwenye afya anajiona ana afya sana, anadunda kwenye ringi, anamtafuta bondia mwingine, yeye ni champion kwa dunia, basi lazima iko siku atatokezea mtu akumpindua yeye vile vile. Nenda kwa mgeni wetu Zubair ibn al-Awwam, nani Urwa bin Zubair ibn al-Awwam, waliyakusu alaihi, fatana naye bwana huyu akamsimulia kisatahu, kisa chake, liyalama, ili apate kujua Urwa, anna fi nnasi, kwamba katika watu, man huwa a'dhamu minhu balaan, wako waliokuwa wana mitihani mikubwa zaidi kuliko yeye kabisa kabisa. Walamma humila Urwa, alipochukuliwa Urwa ibn Zubair ila almadina, kupelekwa Madina, sasa anarejeshwa, mguu hana. Wa udkhila ala ahlihi, na kuingizwa nyumbani kwa watu wake. Badarahum qailan, hawajaanza kuzungumza watu wake kumpa pole na hivi na hivi, isipokuwa alianza yeye Urwa mwanzo. Yuko kwenye husni dhanni birabbihi, hajavunjika moyo, hakutetereka, yashamfika maafa, anarejea na mguu hana. Na chanzo chake ni kwamba kaitwa tu na khalifa, kaitwa na amiri almu'minin kumfanyia kumtembelea tu basi. Kumbe kule kwenda imeshakuwa imekadiriwa, kalamu ya Mwenyezi Mungu imeshapita, ende akafikwa na mambo yale kule. Akawaanza yeye watu wake qailan, na maneno haya yafuatayo. Maana kisha waona wengine wanakuja na machozi njia nne nne, wengine wanawake, unajua tena wanawake tena, washamwona mtoto wao, mshaona mjukuu wao, washamwona ndugu yao kaja pale na mguu hana, na mtoto wake kishamwacha huko huko maiti na hivi na hivi. Alianza kuambia la yahulannakum ma tarauna, yasikusikitisheni haya mnaoyaona. Falaqad wahabani Allahu azza wa jalla, mimi Urwa amenipa Mwenyezi Mungu arba'atan min albanina, watoto wanne nimepewa. Thumma akhadha minhum, kisha akachukua Mwenyezi Mungu miongoni mwa hao wahidan, mmoja akachukua mwenyewe. Aliponipa alinipa mali yake, na alipochukua akachukua chake vile vile. Lillahi ma akhadha walahu ma a'ta, ni chake Mwenyezi Mungu alichokichukua na miliki yake vile vile, alipotoa akanipa chake vile vile. Sina miliki nacho mimi, kaniazima kidogo tu. Tena akichukua ndo nimkataze, nigome, sitoi, sitoi, nitaweza wapi? Wa abqa li thalatha, amenibakishia watoto watatu bado nao. Falahu alhamdu, ni zake Mwenyezi Mungu sifa zote. Kafanya ndivyo, hakuharibu kitu. Wa atani arba'atan min al-atrafi, wazee wangu, ndugu zangu, jamaa zangu, mmekuja hapa, msiangue malio, msianze kuomboleza. Mwenyezi Mungu amenipa mimi viungo vinne, mikono miwili, miguu miwili, vyombo vinne vya kufanyia mimi mambo yangu. Thumma akhadha minhuma, thumma akhadha minha, kisha amechukua katika viungo hivyo wahida, kimoja tu katika vinne, kachukua kimoja tu. Wa abqa li thalatha, amenibakishia bado ninavyo vitatu. Falahu alhamdu, shukrani ni zake Mwenyezi Mungu. Waimullahi, na ninaapa kwa Mwenyezi Mungu. Waimu bimaana ahlifu billahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu. La in akhadha Allahu minni qalilan, ikiwa Mwenyezi Mungu amechukua kutoka kwangu kitu kidogo, falaqad abqa li kathiran, kamnibakishia mimi vitu vingi kama itavyokuwa. Katika watoto wanne ametoa mmoja tu, bakia watatu, vingi vingi kaniachia mie. Katika viungo vyangu vinne, miguu miwili, mikono miwili, kachukua mmoja tu mguu, bado nina viungo vyangu vitatu, mikono miwili na mguu mmoja, bado still naweza nikaishi mimi na nikafanya mambo pengine waliokuwa na timamu viungo vinne wasiweze kuvifanya. Nipo duniani bado, Naweza nikakaa kitako nikasomesha watu ilmu ya Mwenyezi Mungu walio na viungo vine hawanayo ilmu hiyo, na mimi ikawa ninafanya kazi hiyo. Basi kwa hivyo bado sisikitiki, na nyie msisikitike kitu. Wala in ibtalani, na kama Mwenyezi Mungu amenijaribu mimi, fi marra, katika mara moja tu. Huu ni mtihani nimepata katika maisha yangu mara moja tu. Falatalama afani maratin, Mwenyezi Mungu amenipa uzima miaka na miaka, nimetumia nguvu zangu hii, nimestarehe. Leo hii mtihani ni mmoja tu huu nimeupata, na nishatumia raha zangu chungu nzima, nimecheka, nimefanya, nimekwenda na kurudi, miguu yangu na mikono yangu na wanangu wanawatuma, nimecheka nao, nimecheza nao, nimewalea tokea uchanga. Leo hii kwa hakika, falatalama afani maratin, Mwenyezi Mungu amenipa afya mara nyingi sana. Walamma arafa ahlul madinat, watu wa mji wa Madina wanamjua nani Urwa. Walipopata habari biwusuli imamihim, kwamba kiongozi wao ameshafika, hali ya kuwa ni kilema hivi sasa, mguu mmoja hana, ambaye ni imamu wao wa alimihim, na ni mwanachuoni wao wa juu Urwa ibn Zubairi. Tasayalu, walititirika watu kama maji ya mafuriko, yani tawaradu alaihi min kulli jihatin, walimiminika kumfikia Urwa kutoka kila upande. Ala baitihi, kuja nyumbani kwake, liyuwasu, ili kupata Urwa kuliwazwa, wayuazu, na apewe mikono ya taazia kwa ajili ya mwanawe kumtoka. Fakana min ahsani ma uzziya bihi, basi ikawa katika maneno mazuri aliyopewa ya kumpa taazia, kalimatu Ibrahim ibn Muhammadi ibn Talha, ni maneno ya mtu mmoja akiitwa Ibrahim ibn Muhammadi ibn Talha. Katika maneno ya kumuazi mtu ni maneno muhimu sana mtu kumpa Muislamu mwenziwe anapofikwa na janga lolote lile, kama kufiwa, kuunguliwa nyumba yake moto, mali yake kuzama baharini, kuibiwa au kuvamiwa na majambazi akapigwa au kuadhiriwa, alimradi anakwenda mtu kumpa mkono taazia. Haithu qala lahu, hali ambayo alisema huyo Ibrahimu ibni Muhammad ibni Talha, alimwambia Urwa, abshir Urwa, kwa hakika umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, congratulations nakupa mimi, furahi baba, furahi. Abshir ya aba Abdillahi, nakubashiria furaha ewe babake Abdallah. Faqad sabaqaka udhun min a'daika, kwa hakika kimekutangulia wewe kiungo kimojawapo miongoni mwa viungo vyako, wa waladun, na mwanao, min abnaika, katika wanao, ila aljanna, vimetangulia peponi vitu hivyo. Hii ni bahati umeipata wewe katika vitu vyako vya mwili, mguu wako ushakanyaga pepo mwenyewe, uko hai duniani bado. Abshir, furahi Urwa, kimekutangulia baadhi ya viungo vyako na mwanao kwenda peponi. Walkullu, na vyote vingine, yatba'u alba'dha, vitafatana na baadhi ya vingine, insha Allahu, Mwenyezi Mungu akipenda, na miguu yako, mikono yako na we mwenyewe vitafata njia ile ile, utaingia aljanna Urwa, akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Walaqad abqa Allahu lana minka, na sisi tunasema kwamba Mwenyezi Mungu bado ametubakishia kutoka kwako Urwa, mambo ambayo nahnu ilaihi fuqarau, sisi kwa jambo hilo au mambo hayo ni mafakiri, ni wahitaji bado kwako wewe Urwa. Wa anhu, na kutokana na mambo hayo, ghairu aghniyaa, sisi si wenye kutosheka kabisa kabisa. Min ilmika, katika elimu yako Urwa, hata kama huna mguu hapa ulipo, lakini vitu bado vitatoka kupitia mdomoni na brain, akili inafanya kazi nzima, bado hujaathiriwa, si mgonjwa wa akili hapa ulipo. Fatwa zipo, dini unaijua vizuri. Sisi bado pamoja na hali ulionayo ni mafakiri kwa kitu kimoja, elimu yako Urwa, wa fiqhika, na utambuzi wako wa dini, wa raayika, na rai yako utakapoitoa si sawa sawa na mtu mwingine. Nafaaka Allahu wa iyana, akunufaishe wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu na sisi, bihi, kwa mambo hayo. Wallahu waliyu, na Mwenyezi Mungu ndiye kipenzi na ni mlinzi, wadhaminu, na ni mdhamini, bihusni hisabika, kwa uzuri wa hisabu yako. Walimalizia watu wa mji wa Madina wakamwambia Urwa, hakuna matatizo kabisa, sisi bado tunakuhitajia hapo hapo ulipo, ilmu yako, utambuzi wako wa kidini na kadhaa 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 kadhaa.
Tukasema kwamba zimekuja Urwa na ni riwaya namna mbili kuhusu mkasa huu. Riwaya moja hii tumeisoma, imekuja kwamba Urwa alikuwa na watoto wanne kipindi kile na akachukuliwa mmoja. Lakini nyingine inasema hivi, Urwa baada ya kukatwa mguu aliwauliza watu, maana imekuja kwamba aliwaambia, mimi sitaki kuonja chochote katika kileo, akili yangu sitaki iondoke, ninabaki katika kumtaja Mwenyezi Mungu, na wala siko tayari mimi mnikate mguu wangu nisihisi chochote. Kuko kuna jahannam hapa duniani. Mwenyezi Mungu nataka nipate kidogo ule msumeno namna unavyouma, nataka nihisi kidogo kabla ya kuingia huko katika mambo ya huko. Kuna mambo ya moto jahannam. Sijijui bwana kabisa, siwezi kujijua kwamba mimi nitavuka nao. Kwa hivyo nipeni zoezi kidogo nipate kujua mwili unapata hisia gani ukifikwa na mambo kama hayo. Kwani hao watu wa nyuma huko kina makhalifa, maamiri almu'minin, Saidina Umar na wengine wote walikuwa kabisa wanasema kila mmoja, la amanu makra Allahi, siwezi kuaminisha mimi makra ya Mwenyezi Mungu, mtihani wa Mwenyezi Mungu siwezi kuaminisha, adhabu ya Mwenyezi Mungu siwezi kuwa na guarantee nayo kwamba mimi nitavuka nayo. Walau kanat ihda qadamayya fil janna, hata kama moja ya mguu wangu ushaingia peponi bado sijahakikisha kwamba nishaingia peponi. Hayo maneno yanasema Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wakati gani akasema maneno hayo? Wakati ambao mtume anamtolea salamu kutoka kwa Jibril. Jibril katumwa na Mwenyezi Mungu, anamwambia bwana mtume, rabbuka yukri'uka salam wa yaqulu laka balligh Aba Bakrin minni salam, Mola wako Muhammad anakutolea salamu na anakwambia mfikishie kutoka kwake Mwenyezi Mungu Abu Bakari salamu. Wa qul lahu, na umwambie Abu Bakari ya kwamba huwa radhin anka, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe. Wa hal anta radhin anillah, je wewe uko radhi na Mwenyezi Mungu Abu Bakar? Akakalia sana Abu Bakari hapo kwa maneno hayo. Hatimaye akaja na maneno huku kwikwi zinamtoka, anasema naulizwa hivyo mimi na Mwenyezi Mungu. Wa kaifa la ardha anillah, vipi mimi nisiridhie kwa Mwenyezi Mungu, wa ana atamanna ridhahu, na huku mimi natamani radhi zake Mwenyezi Mungu. Anasema wallahi la amanu makra Allahi, mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu siwezi kuaminisha kwamba mimi nishavuka, siwezi kupata mtihani wa Mwenyezi Mungu, hata walau kanat ihda qadamayya fil janna, hata kama mguu wangu mmoja ushaikanyaga pepo ushaingia ndani, siwezi kuwa na hakika hiyo. Kwa hivyo kila wakati anajiona hajafanya kitu. Saidna Umar na anasema wallahi, kama pata tolewa tangazo, lau qila, lau kama patasema kullu nasi yadkhuluna aljanna illa wahid, watu wote Mungu amewasamehe wataingia peponi ila mmoja hakumsamehe. Anasema Saidna Umar, la dhanantu, tangazo hilo likitoka mimi nitajifikiria annani dhalika alwahidi, mimi ndo mmoja wenyewe. Sendi kabisa, sendi sendi. Kwa sababu bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu nafsi yake mwenyewe anajiona, anajipekecha, anajijua. Na kwa hivyo anatakiwa mu'min awe baina alkhawfi warajai, asikate guarantee kwamba kafanya mambo mengi mazuri na sasa hana wasiwasi tena, yeye ni mtu wa peponi tu. Hapana, na wala asivunje moyo kabisa kabisa, akawa mimi kwa niloyafanya sisamehewi tena mimi, hapana. Awe baina alkhawfi warajai, baina ya hofu na kutaraji. Hivi ndivyo walivyokuwa watu hawa. Basi anasema Urwa anataka kuhisi machungu, hataki chochote, hataki pombe, hataki chochote kile. Mguu wake umekatwa akiwa ndani ya sala. Katika baadhi ya riwaya kawaambia, nikifika katika tahiyatu basi nanyosha mguu wangu na nyuka teni. Alipomaliza kukatwa mguu aliwauliza, hal faraghtum min qat'i saqi, jamani mshamaliza niambieni, Kama mshamaliza nijue. Naam ya Urwa, anajibiwa ndiyo tushamaliza. Wa yuhmalu Urwatu, akabebwa Urwa ila baitihi, kupelekwa nyumbani kwake, liyastariha, ili kwenda kupumzika. Wayasalu an ibnihi al-akbar, kufika nyumbani Urwa, hii ni riwaya nyingine sasa, anaulizia mwanawe mkubwa, anamwita kwa jina fulani fulani, we mbona nakuita mara tatu, we si nimekuacha ndani hapa na hivi, anamuita. Fala yaruddu alaihi waladuhu, lakini mwanawe hajibu kitu, kimya ndani ya nyumba mle. Fayasalu aina huwa, anauliza watu lombeba, jamani mwanangu yuko wapi ndani, hebu mwiteni. Namuita naja naye sasa hivi, ndo mkongojo wangu sasa, ndo kila kitu changu sasa ni yeye, mwanawe ndo mkubwa huyo. Wayadhhabu nasu, wakaondoka watu, liyatu bibnihi, ili kwenda kumtafutia mwanawe Urwa.
Fayajiduna ibnahu, wakamkuta mwanawe, waqaa, ameanguka, min fawqi sathi, juu ya varanda ya nyumba, kwenye sehemu ya paa, akaanguka mpaka chini. Na alipoanguka wamata, kafa pale pale. Ibnuhu al-akbar, mwanawe mkubwa huyo. Na hii riwaya inasema walam yakun lahu illa ithnani, wakati huo walikuwa hakuna waliobaki katika wanao isipokuwa wawili. Mata akbaruhuma, akafa huyo mkubwa wao. Kule watu wa mazalu yudhammiduna liabihi aljaraha damia, hawajaacha bado kujaribu kulizuia damu, jeraha lenye kuvuja mno damu kwa nguvu, damu inachupa, ndo kwanza mguu umekatwa, huku watu wanashughulikia kuzuia damu isitoke sana, mwanawe keshakufa siku ile ile. Famadha yakuluna liUrwa, watasema nini watu kumwambia Urwa? Watafanyaje? Mtihani mkubwa kwa wale watu pia ulikuwa. Lakinnahum qalu, lakini mwisho wakasema kwamba la faidata mina almadara, hapa hakuna faida ya kusikia, ya kufikiria hapa cha kufanya kitu gani, tunafikiri kitu gani hii habari, kwani si ataipata tu, kwani akipata sasa hivi na akipata baadaye itauma wakati gani? Tukimficha kwa mfano, na maziko ndo maziko, huyu ni mwanawe, hapa patakuwa na hangaiko, watu watakuja hapa, ingia toka. Akija akipata habari kwamba mwanawe kafa anazikwa, huyu hajajua itakuwaje, si atakufa kihoro huyu kwa uchungu. Basi tumwambieni. Fadakhalu ala abihi, wakaingia kwa baba yake, waqalu lahu, walipofika ndani anamwambia Urwa, umetutuma tukakutafutie mwanao, a'adhama Allahu ajraka, Mwenyezi Mungu autukuze ujira wako. Maneno haya mtu akiambiwa ina maana kishafiwa. Hili tamko la taazia, unamuazi mtu hivyo, akikwambia mtu a'adhama Allahu ajraka, bas umeshafikwa na msiba, ujijue tu. Yuko mtu wako mmoja ashapata ajali, pengine kishakufa, mtu anakwambia a'adhama Allahu ajraka, akapewa Urwa fibnika, kuhusu mwanao tunakwambia ya Urwa, unamhitajia sasa hivi hayupo. Famadha qala Urwa, hapo hapo guu la toja damu, Urwa akajibu tawajjaha ila Allahi, alielekea kwa Mwenyezi Mungu, akala akasema ya Rabbi, Mola wangu, laqad wahabtuhu ridhaya, mwanangu nishampa radhi zangu zote, hajanikera mpaka ondoka duniani, nimempa radhi zangu mwanangu zote, ana tena mimi wa ummuhu, na mama yake pia, wahabnahu, tumempa yeye ridhaana, ridhaa zetu, radhi zetu, anhu, yeye. Basi na sisi tunakuomba Mwenyezi Mungu, fahabhu ridhaka anhu, mpe na wewe mwenetu radhi zako Mwenyezi Mungu, sisi wazee champa. Wa akhadhathu sinatun minan naumi, Urwa ukamchukua pale kidogo lepelepe la usingizi, akapata kulala, akazimia, uchungu umekuwa mkubwa mno. Alipozimia Urwa usingizini, fasamia minan naumi, akasikia kutoka usingizini, man yakulu, sauti isemayo, ya Urwa, ewe Urwa, laqad samahnahu, sisi tushamsamehe mwanao, kabla an tusamihahu, kabla wewe hukumsamehe, tumemsamehe mwanzo. Kabla an tusamihahu anta, kabla kumsamehe wewe Urwa. Washuyia juthmanu ibnihi, kikapelekwa kiwiliwili cha maiti ya mwanawe, ila maqarrihi al-akhira, kwenye kituo chake cha mwisho. Famadha qala Urwa, Urwa alisema nini katika riwaya hii? Anasema faqada saq, ameukosa mguu, wa faqada al-ibn al-akbar, na amemkosa mwanawe mkubwa. Famadha qala, alisema nini? Wallahi ma shaqa jaiban, hakuanza kupasua nguo kwa ajili ya msiba, kahamaki Mwenyezi Mungu anamtuhumu vibaya, anasikitika, akaanza kuchana nguo, la, hakufika huko. Wala latama khaddan, wala hakuanza kujipiga makofi ya uso, wala magumi ya vifua, wala majisu ya vifua hata kidogo. Wala daa bidawa aljahiliya, wala hakuanza kuleta maombolezo kwa madua ya kijinga. E Mungu we, unanibakishia nini? Bora ungeniondoa na mimi kabisa, na hivi na hivi, uhai gani tena huu? Hapana, hakwenda huko. Innama tawajjaha ila Allahi, hakika alielekea kwa Mwenyezi Mungu. Wakala, akasema ya Rabbi, e Mola wangu, laqad wahabta li waladaini, umenipa mimi watoto wawili, akhadhta ahadahuma, umechukua mmoja miongoni mwao, wa abqaita al-akhara, umenibakishia mwingine. Falakal hamdu, ni zako Mwenyezi Mungu sifa, ala ma akhadhta, juu ya kile ambacho umekichukua, walaka shukru, na shukrani ni zako, ala ma abqaita, juu ya kile ambacho umekibakisha.
Wawahabta li saqaini, na umenipa miguu miwili. Akhadhta ihdahuma, umechukua mmoja wao. Wa abqaita al-ukhra, umenibakishia mwingine. Falakal hamdu, shukurani ni zako Mwenyezi Mungu, sifa ni zako Mwenyezi Mungu. Ala ma akhadhta, juu ya kile ambacho umekichukua. Walaka shukru ala ma abqaita, na shukurani Mwenyezi Mungu ni zako juu ya kile ambacho umekibakisha. Thumma nadhara ila saqihi, kisha mguu wake Urwa akauangalia kwa mbele yake pale. Waqad kufinat, umekwisha kafiniwa sanda, ushakoshwa mguu kama kawaida. Bithaubin abyadhin, kwa nguo nyeupe. Nadhara ila saqihi, akauangalia mguu wake. Allati butirat, ambao umekatwa. Allati fusilat, ambao umetolewa, umepambanuliwa. An jismihi, kutoka kwenye mwili wake, anauangalia. Waqala lisaqihi, akasema nao mguu wake, akasema alhamdulillah, sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu. Annani, kwamba mimi ma mashaitu biki, sijapata kwenda na mguu wewe, ila makanin yughdhibu llaha, kwenye pahala ambapo pakumghadhibisha Mwenyezi Mungu. Anasema hivyo Urwa kwa mguu wake, abadan, milele. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, leo mguu wangu watangulia kaburini, nashukuru sijakanyaga mimi safari ya kwenda pahala pa kumghadhibisha Mwenyezi Mungu popote. Pale pale wakhara sajidan lillahi, akaporomoka Urwa akasujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sujuda shukri, kusujudu kwa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo. Man haulai, unaweza kujiuliza hawa ni kina nani? Abasharan kanu, walikuwa ni binadamu au malaika? Bali wao ni binadamu, hawajafika hata cheo cha mitume cha kwamba wao ni maasumina, lakini imani zilikuwa zimejaa katika vifua vyao. Tukirejea kwenye kitabu cha Ahkaamul Janaaiz, tunakuja na jambo la pili katika mambo ambayo ni wajibu kwa mwenye kuumwa ukifikwa na ugonjwa. Hao tushatoa mfano wao waliokuwa na husnu dhanni birabbihim, dhana nzuri kwa Mola wao. Pia ni wajibu juu ya mgonjwa, hadithi ile tulioisoma, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala, rawahuma Muslim. Hii na ile ya nyuma tulioipita zote amezisimulia Muslim na Baihaqi na Ahmad. Wayambaghi alaihi, na inatakikana juu yake huyo mgonjwa, an yakuna baina alkhawfi warrajai, awe katikati baina ya kuogopa na kutaraji. Asiweke hofu moja kwa moja ikakavunjika moyo, ni madhambi atafanya. Hatakiwi muumini kuweka hofu moja kwa moja, hana tamaa, dhambi anafanya. Wala asiweke matumaini ya moja kwa moja, hana hofu kwamba yeye ni mtu wa peponi tu, asiweke hilo. Lazima kuwe kuna hofu vile vile, aweka balance, yuko kwenye mezani baina ya khaufi wa rajai. Hii kuogopa, anaogopa nini? Yakhafu iqaba Allahi, awe anaogopa mateso ya Mwenyezi Mungu, ala dhunubihi, juu ya dhambi zake anazozijua na asozijua, pengine nyingine hazijui, lakini tayari ni dhambi kishafanya, na nyingine anazijua mwenyewe. Aweke hofu, sijui nitakubalika, sijui nitasamehewa, nimejitahidi lakini hasa na mrefu sasa, baada ya kuacha mambo yale sikufanya jambo jingine, najitahidi ibada za fardhi za sunna, hasa labda. Anaweka matarajio na anaweka hofu vile vile. Cha kuogopa, anaogopa iqaba Allahi, mateso ya Mwenyezi Mungu, ala dhunubihi, juu ya dhambi zake. Wayarju, na huku anataraji rahmata rabbihi, rehma ya Mola wake kwamba atapata, kwa sababu anajitahidi. Sio kama anataraji rehma tu kaka kitako hivi hivi, ni kwamba anajitahidi, anakabili mambo mazito mazito magumu, anainuka usiku wa manane kulia machozi peke yake, hakuna anaomuona, hafanyi riaa, analia, anamwambia Mwenyezi Mungu, nimejidhulumu nafsi yangu, dhalamtu nafsi dhulman kathira, nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi, wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna kusamehe madhambi ila wewe, faghfir li, nisamehe mimi Mwenyezi Mungu, maghfiratan min indika, msamaha utokao kwako, warhamni, na unirehemu, innaka antal ghafurur rahim. Anajitahidi, sio kama kama matarajio basi kalala tu hivi hivi, hapana, anafanya mambo makubwa. Hadithi hii mambo haya ayafanye kuhofu na kutaraji, Lihadithi Anasin, dalili yake ni kutokana na hadithi ya Anasi. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, mtume Mwenyezi Mungu, ya kwamba dakhala ala shabin, aliingia siku moja kwa kijana mmoja wa Kiislamu, wa huwa bilmauti, naye yuko katika sakarati lmauti, sasa hivi au khalafu ataondoka duniani. Faqala, Mtume alipofika kumkagua mgonjwa huyu mu'min, akamwambia kaifa tajiduka, je kijana unajionaje hapo ulipo, hali gani? Qala, kijana kajibu, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni arju laha, hapa nilipo mimi namtarajia Mwenyezi Mungu mema, dhana zangu nzuri kwa Mola wangu, atanipokea inshallah, inshallah atanipokea Mwenyezi Mungu. Wa inni, na wakati huo huo hakika mimi akhafu dhunubi, naogopa dhambi zangu vile vile. Sahaba wa Mtume yeye anaishi zama za Mtume, yeye ni kijana mdogo bado, anasema naogopa dhambi zangu vile vile. Faqala Rasulullah, baada ya kutamka maneno haya Mtume akamwambia la yajtamiani, mambo mawili haya ya kuhofu mtu dhambi zake na kutaraji kwa Mwenyezi Mungu kupata msamaha wake, la yajtamiani, hayakusanyiki mawili haya, fi qalbi abdin, ndani ya moyo wa mja, fi mithli hadha almautin, hasa hasa katika mfano wa nafasi kama hii ulio nayo wewe ya sakarati lmauti, katika pahala ushafika pahala pagumu sasa, ushatembelewa mara kadhaa wa kadhaa na malakul mauti, taimu yake bado aliopewa, kila wakati anakukagua, lakini bado sekunde zimebakia mbili tatu. Basi hayakusanyiki mawili haya illa isipokuwa atahu Allahu ma yarju, Mwenyezi Mungu humpa mja wake yale anayoyataraji, wa amanahu mimma yakhafu, na kumpa amani katika yale ambayo anayaogopa. Humpa anayoyataraji na kumpa amani katika mambo ambayo anayoogopa. Hadithi hii akhrajahu Tirmidhi, ameitoa Imam Tirmidhi, wa sanaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri. Wa Ibn Majah, na Ibn Majah kaitoa vile vile, wa Abdullah ibn Ahmad, pamoja na Abdullah bin Ahmad, fi Zawaidi Zuhdi, ndani ya kitabu Zawaidi Zuhdi imetajwa sahifa 24 mpaka 25. Wa Ibn Abi Dunya, na vile vile Ibn Abi Dunya ameitaja hadithi hii kama fi Targhibi, kama ilivyotajwa kwenye kitabu Targhibu na Tarhibu katika juzuu ya 4 ukurasa nambari 141. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasogea sasa kwa ahkaamul Janaaiz ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa. Sasa tunaingia nambari tatu. La tatu katika mambo ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa, wa mahma shtadda bihi almaradhu, na kwa vyovyote yatakapozidi kwake yeye mgonjwa maradhi, kila akiumwa zaidi, fala yajuzu lahu, haitomfalia mgonjwa yeye an yatamanna almautu, kutamani mauti, haifai kabisa. Maana hajui baada ya uhai huu yakija hayo mauti atakuwa vipi, hajui atakabiliana na maisha namna gani, hana hakika ya kwamba Mola wake atampokea vipi. Asijakaona ya kwamba ni bora kujifia udhia ukesha, asijakafikiria kwamba kaburini kuna kulala atapumzika muda mrefu. Hapana, kaburi imma raudhatun min riyadhil janna wa imma hufratun min hufari nirani. Kaburi kwa hakika imma itakuwa ni bustani mojawapo miongoni mwa bustani ya peponi, au ni kishimo kimojawapo katika mashimo mahandaki ya motoni. Hawezi kujua. Asitamani mauti kwa sababu ya gonjwa limemzidi, yastahamili tu, hapo ni pahala pake, hapo ndio sasa anapimwa. Walmaradhu yaghfiru dhunub, na maradhi kazi yake ni kufuta madhambi. Kila ukipata gonjwa jua tu muumini kwamba umeletewa kitu hicho ili upunguze mzigo wako mkubwa mno umeonekana, pengine unapunguza punguziwa kidogo kidogo. Na kama hadithi kudusi inavyosema, la ukhriju abdan min ad-dunya, simtoi mimi mja yoyote katika dunia hii, wa uhibbu an arhama, na nikawa ninapenda kumrehemu, hata uwafiyahu, mpaka kwanza nimlipe, bikulli sayiatin kana amilaha, kwa kila ubaya ambao alikuwa akiufanya yeye, sukman fi jasadihi, nimpe ugonjwa kwenye mwili wake, Au iqdaran fi rizqihi, au nimpe upungufu katika riziki zake. Au musibatan fi badanihi au waladihi, au nimpe msiba ndani ya mwili wake au ndani ya ahli yake au ndani ya mwanawe. Fa idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalika, na likibakia kosa moja halikufutika, kuna dhambi kabisa kabisa haifutiki hata nikimpa kitu gani cha maradhi. Anasema Mwenyezi Mungu, shaddadtu alaihi sakaratul mauti, humfanyia tashdidi, humfanyia ugumu, humfanyia uzito wakati wa kutoka roho. Ni katika mtihani wake wa mwisho mgumu zaidi. Pengine pale pale atavunjika moyo, aanze kutia fikra mbaya, hapa ndo kushaharibikiwa. Kila mambo yakizidi ndo zaidi dhikri ya Mwenyezi Mungu zaidi tu, kumuomba Mwenyezi Mungu takhfifu zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atapotupa mitihani atupe ile ya kiasi chetu ya kuweza kuibeba, asitutwike mizigo ambayo ikatuelemea mpaka tukavunja imani zetu, tukaanza kuvunjika moyo, tukaanza kumfikiria Mwenyezi Mungu vibaya. Kwa hakika eneo hilo ni la hatari. Wa mahma shtadda bihi almaradhu, na wakati wowote ule ambao utakapozidi kwake ugonjwa, fala yajuzu lahu, haitofaa kwa mgonjwa yeye, an yatamanna almaut, kutamani mauti. Kwa nini haifai kutamani mauti? Dalili inakuja lihadithi Ummi lfadli, ni hadithi ya Ummu lfadli, mama yake Ibnu Abbasi huyo, mama yake Fadli na mama yake Abdallah bin Abbasi vile vile. Fadli na Ibnu Abbasi ni ndugu hawa. Ummu lfadli radhiyallahu anha anasimulia anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dakhala alaihim, aliingia siku moja nyumbani kwao. Wa Abbasun, na bwana Abbasi radhiyallahu anhu, ammu Rasulillahi, ambaye ni ammi yake Mtume, ndugu na baba yake. Kamkuta Abbasi yashtaki, anaumwa mahtuti ndani. Abbasi fatamanna Abbasun almauta, Abasi akatamani mauti. Anasema hasa ya Rabbi nchukue tena, ya Rabbi huniondoshi tena, balaa gani hili? Akatamani Abasi mauti. Faqala lahu, Mtume yuko pale kamuwahi ammi yake upesi upesi, akamwambia. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, ya ammi, ewe ammi, la tatamanna almauta, kabisa usitamani ammi mauti. Fa innaka, hakika wewe, in kunta muhsinan, kama utakuwa ni mfanyaji wa mazuri, fa antuakhara, iwapo utacheleweshewa muda wako, kama utawekwa zaidi hapo kitandani, tazdadu ihsanan, hapo hapo ulipo utazidisha wema. Ndo kitu kitakiwacho hapo, uongeze uongeze uongeze, hasa katika hali ulionayo sasa hivi hiyo. Kama mwili wako hauwezi, basi unacho chombo cha kutumia hapo, unacho ulimi wako, unayo akili yako na unao moyo wako. Vitu vitatu hivyo vitumie barabara. Na kama vidole vyatikisika unaviweza, basi nenda navyo, subhanallah, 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 nenda navyo vidole vyako hivyo hivyo, ndio kilichobaki. Kila kitu ukiwezi, mpaka waje watu pale wakuke kitako, wakupe chakula, na mikono haiendi, wakupe kwa kukunywisha, hata maji funda mbili tatu hazendi. Basi kama moyo upo, akili ipo, basi pale pale engeza vitu. Hujui kwenye mezani yako kitu kipi hasa kitaweza kujaza ili waambiwe sasa tayari mchukueni peponi huyu, malaika waambiwe hivyo. Wala hujui kwa dharau gani ulioifanya ukapoteza wakati bure, ni sehemu gani ambayo utaitafunia vidole kwamba ningejua ningefanya zaidi pale wema, au ningejua ningejipunguzia nsende kwenye balaa lile. Hujui kipi kitakuangamiza, wala hujui kipi kitakunusuru. Anamwambia Mtume ami yake, ya ammi, ewe ammi, la tatamanna almaut, usitamani mauti, fa innaka, kwani hakika wewe, in kunta muhsinan, kama utakuwa ni mfanyaji wa mazuri, fa an tuakhara, iwapo utacheleweshwa ubakishwe duniani, tazdadu ihsanan, utazidisha wema, ila ihsanika, kwenye wema wako ambao umeufanya zamani, khairun laka, hilo jambo litakuwa ni bora kwako. Kila ukipewa uhai, uhai rasilimali yako binadamu, rasilimali ni uhai. Madam uko hapa, basi wewe hakikisha kwamba una kitu kikubwa sana, unaweza kurejea kwa Mola wako akakupokea kwa mikono miwili, Na unaweza kuutumia vibaya uhai wako kwa hakika kwa kuangamiza rasilimali ulionayo, si pesa ndani, ni kwamba uhai tena ukawa mzima. Ni'matani maghbunun, neema mbili zimepunjwa hizi, fi kathiri minan nasi, watu wengi hawanazo. Asiha, afya, walfaraghu, na nafasi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu watu wengi hawana. Mshughuliko wa kidunia unawapata watu, pengine kutafuta riziki halali inampeleka mtu mbio, resi zinakwenda, ibada na sahau zinampita, zinamponyoka, hakuna nafasi kwenye kutwa moja, hata juzuu moja ya Qur'ani nobe, juzuu moja ya Qur'ani anaweza kukaa mtu Ramadhani mpaka Ramadhani hajasoma juzuu moja kabisa, hata siku moja. Anakwenda mbio tu duniani. Nafasi akiipata atazungumza katika mabaraza, nafasi akiipata atafanya mambo ya kipumbavu. Neema mbili zimepunjwa, watu wengi hawanazo. Ukizipata zitumie vizuri, ni afya. Ukiipata afya makini kabisa itumie vizuri. Iko siku utakaa kitandani miaka na miaka, miezi chungu nzima, itakujia kutamani, laiti kama ningeweza na mimi ningekwenda madarasani. Wapi? Hukwenda ulipokuwa mzima. Lakini kama ulikuwa umeyafanyia mema hayo mambo yako ya afya na nafasi ulipopata, basi ugonjwa ukikupiga unakuwa wewe ni penchenia, ajrun ghairu mamnun, malipo yanakwenda bila kukatika, kwa sababu isingekuwa maradhi wewe lazima ungekuwa unashirikiana na watu tu katika mambo ya kheri, lakini maradhi yamekuweka nyuma, kwa hivyo ujira unaendelea tu bado. Tayib, anamwambia tena vile vile, wa in kunta musian, ami usitamani mauti, ami tahadhar hapo ulipo. Na kama utakuwa wewe ni mfanyaji wa maovu, wewe ni binadamu, wewe si malaika. Kama utakuwa ni mfanyaji wa maovu, fa antuakhara, kule kucheleweshewa muda ukabakia duniani, fatastatib, utaleta toba. Fatastatib, utataka samahani kwa Mwenyezi Mungu, utaleta toba. Min isaatika, kutokana na maovu yako. Khairun laka, huwa uhai ukipewa utakuwa ni bora kwako. Ami, mauti usiyatamani kabisa. Fala tatamanna almaut, Mtume anamkariria tena taukidi, anampa usitamani kabisa kabisa ami yangu mauti. Hayo ni mambo ya kutamani Mwenyezi Mungu amletee kitandani na taabani. Sikwambii tena kupanda michenzani mtu akajirusha, ndo kabisa. Sikwambii tena kuchukua shembea la jisu akakaa peke yake chumbani akajishindilia nalo, hiyo ndo kabisa balaa kubwa zaidi. Sikwambii tena mtu kuchukua overdose ya chloroquine ili ajimalize, hapo ndo pabaya zaidi. Kule kutamani tu mauti usitamani. Mtume anamzuilia amu yake sitamani. Hadithi hii akhrajahu al-Hakim, ameitoa Imam Hakim, waqala, na akasema sahihun, ni hadithi sahihi ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioiweka mashaikhi wawili, yani Bukhari na Muslim. Ikiwa sharti hiyo imepita, basi hadithi hawana wasiwasi nayo. Wawafaqahu Adh-Dhahabi, Imamu Adh-Dhahabi ameiwafiki. Wa innama huwa ala sharti al-Bukhari faqat, lakini yeye anasema ameikuta mimi sharti ya Bukhari peke yake bila ya Muslim. Wa akhrajahu Shaykhani, na wakaitoa hadithi hii tena mashekhe wawili Bukhari na Muslim, wal Baihaqi, na Imam Baihaqi katika juzuu ya 3 kurasa 377, wa ghairuhum, na wengineo, min hadithi Anasin, kutokana na hadithi nyingine ya Anasi, mbali hii ya Ummul Fadhli, nyingine Anasi ambayo marfu'an, imerufaishwa mpaka kwa Mtume hadithi hiyo, nahwahu, mfano kama hii. Wa fihi, na katika hiyo hadithi ya Anasi kuna maneno yamekuja kama haya yafuatayo, maneno ya Mtume. Mtume alisema, fa in kana la budda fa'ilan falyakul. Hapo Mtume hamwambii Abbasi ami yake, bali alisema kwa jumla Waislamu wote, la yatamannayanna ahadakumul maut, asitamani kabisa ahadukum, mmoja wenu, almauta, mauti, lidhurri nazala bihi, kwa dhara iliyomfikia, ikiwa ya umasikini, ikiwa ya ugonjwa, ikiwa ya madeni, hata subira yake hapo ndiyo inayopimwa sasa, atakuwaje yeye? Lidhurri nazala bihi. Akaendelea Mtume kusema, fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hapana budi kafikwa na mambo mpaka ayatamani mauti, basi kama hapana budi, kama hakuna njia, falyakul, basi na aseme, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, na kuomba Mwenyezi Mungu, ahayini, nipe uhai mimi, ma kanatil hayatu, madhali tu huo uhai, khairan li, umekuwa una kheri na mimi, kuwa nitakaa hapa Nitakutii wewe Mwenyezi Mungu, nitakuabudu, sikukufuru, sendi katika maovu. Uhai kama huo, kama una kheri na mimi nipe, na utaka. Watawafani, na bora na kuomba Mwenyezi Mungu unifishe mimi, idha kanat alwafatu, pindi itapokuwa hayo mauti, khairan li, yamekuwa ni bora kwangu mimi, kwamba mauti ni bora, nitasamehewa, nitapokelewa, nitaingizwa aljanna, na kwamba nikikaa hapa nitafanya maovu, basi bora uhai huo wa kufanya maovu Mwenyezi Mungu kwa sina haja nao, bora kama hapana budi. Ushajua wewe kwamba nikiwa hai baada ya miaka miwili nitafanya kadha, baada ya miezi 6 nitafanya kadha, niondoshe. Ikiwa hapana budi mtu atakuomba, basi na aombe haya. Maana ufika pahala hapana budi. Pengine mtu hana mrithi yoyote, hana mtu hapo alipo, na mambo yake imekuwa ya kusafishwa safishwa, na hana pesa za kuwatuma watu, si milionea yeye, kama ataika watu pale awalipe pesa kubwa sana, pesa nyingi mno kwa ajili ya kumsafisha kenda haja, kwa ajili ya kumkogesha. Waliopo pale ni Waislamu tu, wanafanya Kiislamu tu, huja wakaja wakachoka, wakachoka taabani, mwili wa mtu na mafunza, watoka wadudu, hapaingiliki chumbani, chumba kinanuka, alimradi kafika pahala mtu anasema sasa kwa hakika kama kuna kheri na uhai huu basi nautaka vile vile, lakini kama kuna kheri na mimi kwenye mauti, basi mauti nayaomba. Ikiwa hapana budi aombe, basi achanganye vitu viwili vyote, asiombe kimoja peke yake. Tena sheti aseme kama kuna kheri. Kama hakuna kheri asipewe, bora kwanza akae duniani kwanza, atubu kwanza, astaghfiru kwanza, afanye mema kwanza. Jambo la nne katika mambo yaliyokuwa wajibu juu ya mgonjwa, wa idha kana alaihi huququn, na itapokuwa juu yake huyo mgonjwa kuna haki za watu, falyuaddiha, azirejeshe haki hizo, ila ashabiha, kwa wenyewe. In tayassara lahu dhalika, ikiwa ni wepesi kwake yeye kufanya hivyo, amrejeshe mwenyewe. Wa illa, na kama si wepesi, labda yuko safarini, labda ni mgonjwa mahatuti, au saa bidhalika, atahusia kwamba jamani nye fulani ananidai, nikifa ghafla apelekewe mwenyewe haki yake. Jamani nye fulani ananidai, kwa hivyo kabla sijafa mpelekeni haki yake. Au saa bidhalika, ausie, aandike au aseme. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, kwani kwa hakika amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man kanat indahu, kwa yule ambaye kuna mbele yake madhlamatun, kuna kitu cha kudhulumu, li akhihi, amemdhulumu ndugu yake Muislamu, min irdhihi, kuanzia heshima yake aliwahi kuivunja, labda kamtukana, kamuadhir. Ni jambo kubwa sana katika Uislamu hilo. Al-irdhu, neno irdhi analifasiri Albani chini, anasema maudhi'i lmadhi, irdhi ni pahala penye sifa, wa dhammi, na kutukanwa, yani heshima Kiswahili. Min alinsani, anakuwa nayo mwanadamu hiyo, mnyama anakuwa hawi nayo hiyo, maana hana haja kuvaa nguo yeye wala chochote kile. Hii ni kwa mwanadamu. Kana fi nafsihi, ni sawasawa jambo hili ikiwa katika nafsi yake, au fi salafihi, au fi salafihi, au katika mali yake, au man yalzimuhu, au katika mambo ambayo yanamlazimu yeye, amrahu, jambo lake. Hii kafasiri mwenye ni haya ni katika heshima. Kwa hivyo, au malihi, au kama kamdhulumu mali yake, falyuaddiha, amrejeshe mwenyewe. Mtume anasema ilaihi, kwake yeye, qabla an yatiya yaumul qiyama, kabla haijamfikia siku ya kiyama. Siku ya kiyama ni siku ambayo la yuqbalu fihi dinarun, hapatokubaliwa fidia ya dinari wala dirham wala pesa dirham. Tena hapo utajaza mwenyewe, dola ya Marekani haifai kitu, pound haifai kitu ya Kiingereza, pesa yoyote haifai kitu hapo. In kana lahu amalun salih, kama kadhulumu kafika mbele ya Mola wake, kama anavyo vitendo vyema yeye anavyo vingi, ukhidha minhu, patachukuliwa mema yale, swala zake za tahajudi, swamu zake za sunna na za fardhi, hija zake nani, kama kuna mambo mema kafanya, ukhidha, patachukuliwa minhu, kwake yeye, wa utiya sahibuhu, na kupewa huyo mtu wake aliyemdhulumu. Wa in lam yakun lahu amalun salih, na kama yeye hanavyo vitendo vyema, au anavyo lakini wengi aliowadhulumu, je, Huyu kapewa na yule kapewa, imebaki listi hapa, mkururo, wamekaa fole ni watu, kila mmoja anataka alipwe ili aokoke aingie peponi, maana mambo yake vile vile ni mabaya, si mazuri. Sasa orodha ya watu ipo pale imengojea chungu nzima, na hakuna tena wema, washamalizika wote. Basi wa in lam yakun, ikiwa hakuna lahu kwake yeye amalun salih, vitendo vyema, ukhidha min sayiati sahibih, patachukuliwa katika maovu ya huyo mtu alomdhulumu, fahumilat alaihi, yatwikwe kubebeshwa juu yake, kisha na yeye moja kwa moja atoswe jahannamuni. Wa naudhu billahi min dhalika. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii kaitoa Imam Bukhari, wal Baihaqi wa ghairuhuma, na wengine wasiokuwa hao. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi. Insha Allah, kwa leo tutafikia hapa. Kwa